Tunakuletea habari zote za michezo kwa staili ya aina yake.
Cha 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 wote Chama Chama PM 33. Yeah, njoo, njoo, njoo.
Tafadhali bonyeza alama ya subscribe kisha alama ya kengele. Ebana, kukiwa na taarifa na tetesi juu ya uwekezaji ndani ya kikosi cha Dar es Salaam Young Africans, uongozi wa Yanga umeanza kutolea ufafanuzi mambo kadha ambayo yanaendelea katika timu hiyo, lakini pia tetesi na taarifa juu ya Rostam Aziz kutaka kuwekeza kiasi cha kitanzania shilingi bilioni 50. Lakini kwanza uongozi wa Yanga umesema Senzo Mazingisa ameanza majukumu yake Yanga kwa kufanya mambo matatu muhimu. Jambo la kwanza ni kutengeneza mfumo wa uendeshaji, kusimamia kamati ya katiba, lakini pia jambo la mwisho ni kusimamia ile kamati ya mabadiliko. Senzo aliyekuwa ofisa mtendaji mkuu wa Simba kabla ya kutimkia Yanga wiki kadhaa zilizopita, aliajiriwa na mabingwa hao wa zamani kusaidia kusimamia utawala na mabadiliko ndani ya klabu hiyo. Majukumu yake kwa sasa ni kuishauri club katika mchakato ambao tunaofanya na watu wa La Liga, alisema makamu mwenyekiti wa Yanga ndugu Frederick Mwakalebela. Alisema tayari ameshiriki vikao vingi katika kushauri kuelekea mabadiliko ya uendeshaji wa klabu ya Yanga. Vingi vimefanyika tangu ameingia Yanga, lakini makubwa ni lile la kutengeneza mfumo wa uendeshaji na kusimamia kamati ya katiba ya nje pamoja na ndani, lakini pia ile kamati ya mabadiliko. Awali mwenyekiti wa Yanga Dr. Mshindo Msolla alisema wapo kwenye mchakato wa kukamilisha andiko la kwanza la muundo mpya wa klabu ya Yanga. Kamati ya sheria na katiba italipitia, kisha viongozi wa matawi nchi nzima watapelekewa na kutakuwa na kablasha la katiba na pendekezo wa muundo kwa klabu yetu. Tutatoa wiki 3 za majadiliano kuvipitia kabla ya kwenda kwenye mkutano mkuu ambao ajenda zitakuwa mbili. Moja ni mabadiliko ya katiba, lakini mbili ni mabadiliko na muundo wa uendeshaji wa klabu ya Yanga. Tukikamilisha mchakato wa mabadiliko, tunaachana na mambo ya katibu mkuu na mwenyekiti, tunaingia kwenye mfumo mpya, alieleza Dr. Mshindo Msolla ambaye kwa sasa ni mwenyekiti wa klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans. Taarifa hizi zinakuja mara baada ya tetesi juu ya Rostam Aziz kutaka kuwekeza kiasi cha shilingi bilioni 50, na taarifa hizi zimeanza kuvuma siku ya leo Septemba 10 katika mitandao mbalimbali ya kijamii, lakini kubwa zaidi ni mtandao wa Africa Soccer Zone kutokea pale nchini Ghana, ambao ndio walikuwa wa kwanza kuweza kuripoti taarifa hii ya Rostam Aziz kutaka kuwekeza shilingi bilioni 50 za Kitanzania katika klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans. Kwenye taarifa ambayo imetolewa na Africa Soccer Zone imeeleza kwamba Rostam Aziz, a Tanzanian billionaire and businessman, is reportedly to have reached an agreement with the Young Africans to buy 29% shares at the club reported fee of US dollars 13 million. Ikieleza kwa Kiswahili nikitafsiri hicho kilichoandikwa hapa ni kwamba Rostam Aziz, bilionea wa Kitanzania na mfanya biashara maarufu, anaripotiwa kukubaliana na klabu ya Yanga kununua hisa asilimia 29 katika klabu hiyo na ikiripotiwa kufikia kiasi cha fedha za Kimarekani dola milioni 13 ambazo ukizigeuza kwa pesa ya Kitanzania inakadiriwa kufika zaidi ya bilioni 35 kuelekea 40. Kisha ikaendelea taarifa hiyo. The club is also in talks to sell 20% shares to their main sponsor GSM Group at reported fee of $8.6 million and the rest 51% to be owned by the club registered members. Kisha ikaeleza taarifa hiyo pia klabu iko kwenye mazungumzo ya kuuza hisa asilimia 20 kwenda kwa mdhamini mkuu wa klabu hiyo ambaye ni GSM Group katika kiasi ambacho kimetajwa kufika dola za Kimarekani milioni 8.6 ambazo ukizigeuza kwenda kwenye shilingi za Kitanzania zinafikia ama zinakadiriwa kufika bilioni 20 za Kitanzania, lakini hisa zinazobaki asilimia 51 hizo zitamilikiwa na registered members, yani wanachama ambao wamesajiliwa katika klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans. Hii ndio taarifa ambayo imetrend sana siku ya leo, na ukitizama ukijumlisha zile hisa asilimia 29 ambazo Rostam anatajwa kuzinunua Kwa shilingi milioni 13 dola za Kimarekani ambazo ni zaidi ya bilioni 30 za Kitanzania, pamoja na hisa hizi asilimia 20 ukizijumlisha zote mbili zitakuja kufika asilimia 49, na ukijumlisha hizi 51 ambazo wanachama watakuwa nazo basi bila shaka zitafikia asilimia 100 na itakuwa klabu iko kwenye mfumo ambao unaweza kujiendesha kwa staili hiyo. Kwa hiyo so far ndio taarifa ambayo imeweza kuwa imetoka siku ya leo, lakini bado ni tetesi. Lakini mwanzoni nilikusikilizisha kauli ya makamu mwenyekiti wa Yanga Dr. Frederick Mwakalebela kuhusiana na mambo ya mabadiliko, akimtaja Senzo Mbatha Mazingisa kwamba bado sasa hivi ana monitor zile kamati tatu ambazo ziliteuliwa kwa ajili ya kufanya mabadiliko ndani ya Yanga. Kamati ya kwanza ikiwa ni kamati ya katiba, lakini pia kamati ya pili ikiwa ni kamati ya uendeshaji, lakini pia kamati ya tatu ikiwa ni kamati ya mabadiliko. Zote hivi sasa ziko monitored na Senzo Mbatha Mazingisa ambaye ndiye mshauri mkuu na ana monitor kamati zote hizo tatu kuelekea katika mabadiliko ya klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans, na tayari wamekwisha fanya vikao sio chini ya vitatu na Senzo akivihudhuria vyote vikao hivyo, lakini pia sambamba na kufanya mazungumzo na watu wa La Liga ambao wao pia ndio wanatajwa kuweza kumonita mabadiliko haya ambayo yanafanywa na klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans. Kwa hiyo so far ukitizama hichi kiasi cha fedha ambacho kimetajwa hapa kwenye hizi figa kama nilivyoweza kukutajia, dola milioni 13 kutoka kwa Rostam Aziz, lakini dola milioni 8.6 kutoka kwa GSM Group. Zote ni zinatajwa kuwa fedha ambazo zitawekezwa ndani ya kikosi cha Dar es Salaam Young Africans, na ni kiasi ambacho kimeonekana kuwa kuna wanayanga wengi na kuona jinsi gani ambavyo klabu yao itatoka kwenye situation ambayo ipo sasa na kuweza kuelekea kwenye situation ya kuwa klabu ya kisasa, lakini pia kuwa klabu ambayo haina ukata na haina changamoto nyingine zozote za kifedha ndani pamoja na nje ya uwanja. Hilo ndo lengo la wawekezaji hawa, lakini pia wanachama na wapenzi na mashabiki wa Yanga ndicho kitu ambacho wanakihitaji, kuona klabu ikitoka kwenye kuwa mfumo wa kutegemea wadhamini na iweze kwenda kuwa klabu ambayo itaweza kujiendesha yenyewe kwa mifumo yake rasmi ambayo itatambuliwa na serikali, lakini pia itatambuliwa na wanachama pamoja na mashabiki wa klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans. Kwa hiyo ni taarifa ambayo inaleta tumaini jipya kwa wanayanga ambao walishawahi kujaribu kufanya mifumo mbalimbali ya mabadiliko, lakini mifumo hiyo iliweza kushindwa. Lakini tunaamini kwenye mfumo huu ambao wanaelekea itakuwa ni mfumo ambao utaweza kufanikiwa na tunaweza kushuhudia mfumo huo ukifanikiwa, lakini pia kuweza kuitoa Yanga sehemu moja na kwenda kuipeleka sehemu nyingine. Mfumo huo wa Yanga hautofautiani sana na watani zao wa jadi Simba ambao wao shares wameuza share asilimia 49 na asilimia 51 bado ziko kwa wanachama na wapenzi wa klabu ya soka ya Simba. Tofauti ambayo ipo ni kwamba Yanga wao wanataka kuweka mwekezaji zaidi ya mmoja ambaye ni Rostam Aziz pamoja na GSM Group ambao ndio wanataka kuwekeza ndani ya Yanga, wakati upande wa Simba wa mwekezaji akiwa ni mmoja tu, yani Mohamed Dewji ambaye ndiye anamiliki zile asilimia 49 ndani ya club. Lakini pia ukitizama figa kwa upande wa Yanga, Rostam yeye anatajwa kuweka hizo bilioni 30, wakati upande wa GSM yeye anatajwa kuweka hizo bilioni 20.8 ambazo zitatajwa kuweza kufika zitafika zaidi ya bilioni 50 na kitu kama wataweza kuwa na combination ya kuchanganya fedha, na dau litaonekana pengine kuwa kubwa zaidi kutokana na mfumo jinsi ambavyo ulivyo.
Kiasi hicho cha
Simba wao mwekezaji wao ameweka bilioni 20 mezani, lakini upande wa Yanga wao ukichanganya pande zote mbili inaweza kufika zaidi ya bilioni 50. Lakini faida pekee ambayo Simba wanaweza kuwa nayo ni muda ambao tayari wamekwisha kuwekeza. Kama tunavyojua wameingia kwenye mfumo zaidi ya miaka mitatu sasa, na matunda yameshaanza kuonekana, klabu ikifanya vizuri kutoka kuwa na ukata wa mataji zaidi ya misimu kadhaa iliyopita, misimu zaidi ya mitano ambao walikuwa hawana mataji. Sasa hivi tunashuhudia misimu mitatu mfululizo wakichukua mataji, lakini zaidi waliingia hatua ya robo finali katikati hapa kwenye kipindi cha uwekezaji ambao tayari ulikuwa umekwisha kuanza. Kwa hiyo miaka hii mitatu ambayo Simba imetangulia kwenye kufanya mabadiliko inaweza ikawa ni kitu ambacho watatengeneza gap baina yao na watani zao wa jadi Dar es Salaam Young Africans, wakati Yanga wao Tengeneza gepu la kiasi tu ambacho kimewekezwa hapo katikati, na inaweza kuwa ni faida baadaye huko mbele, lakini pia pande zote mbili zinaweza kunufaika kutokana na mifumo yote ambayo itakuwa imeweza kuwekezwa ndani ya vilabu hivi vikongwe hapa nchini Tanzania. Fursa ambayo inaonekana ama kiu tunayoitaka sisi wanasoka hapa nchini ni kuweza kuona ushindani kuweza kurejea baina ya vilabu vyote mbili vikiwa sawa kwenye mifumo yao bila kujali klabu ipi na matatizo ya kifedha na wala nini, na tuweze kushuhudia mbunge likipigwa uwanjani. Hiyo ndo kiu ya wadau wa soka kama sisi ambao tunatarajia kuishuhudia. Nipe comment yako kuhusiana na bilioni 50 hizi ambazo zinatarajiwa kuwekezwa katika klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans. Unahisi mfumo huu utakuwa sahihi na kuweza kuitoa Yanga katika situation ya sasa na kuipeleka kwenye kuwa klabu kubwa barani Afrika?
Hapo nafikia mwisho kwa leo. Tufuatilie kwenye mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, YouTube kwa jina moja tu la Azarsports. Asante sana.